Kutokana na muonekano wako labda unavyojiweka mwanamke ambaye ni wa tofauti, labda ikitokea mtu hapa aka comment vibaya akakutokana na muonekano wako, unamwambiaje sasa?
Asanti sana kwa sababu nishazoea, endelea kucomment vibaya. Yaani mali yangu mimi kusema kweli haihesabiki, haipimwi kwa pesa. Ndio maana nishawaambia mi alishawahi kuja mtu wa milioni 100 nikamkataa na milioni 100 yake.
Sasa leo ndo siku ambayo tumeamua sasa kumfuata dada yetu hapa mpendwa sana na kipenzi cha Full Tank, na baada ya siku zote hizi ni kwamba tulikuwa tunamtafuta kihudi na uvumba, yani kwamba tumpate, lakini alikuwa anatukwepa kutokana na mambo ambayo tayari yalishatokea kutokana na ugomvi ambao baina yao, mpaka akamfanya Full Tank kuwa na hali kama ile, mkono kuumia na jicho kuwa na itilafu kidogo. Lakini atatuambia leo vitu vyote, kwa nini ilikuwa vile na kwa nini imetokea vile, ugomvi baina yake na yeye, na je kweli wapo kwenye mahusiano na itakuwaje. Tupo naye hapa leo Lola Mziwanda. Mambo vipi?
Poa, mambo
Safi. Na kutukimbia.
nzuri.
Leo tumekukamata.
Yeah, mi nipo kila siku actually. Yeah.
Okay, Lola, tunataka tufahamu Full Tank amelalamika sana na yote kutokana na maisha ambayo mmekuwa labda mmeishi, sisi hatukuwafahamu hayo, lakini kwa vitu ambavyo amevieleza sasa tunataka tufahamu ukweli wote, kwa sababu mpaka leo hii tumekupata sasa, ina maana kuna ukweli ndani yake kwenye hiki kitu ambacho kinaendelea baina yako wewe na Full Tank.
Da, yani kiuhalisia ni nashindwa kuelewa kwa nini amezungumza vile alivyozungumza, na kama akiendelea hivyo kuna uwezekano hata wa kufanya tena kile nilichokifanya. Yeah. Ndio.
Yaani kama ataendelea kuongea tena hivi, utaendelea kufanya vile ambavyo ulifanya.
Yeah, ndio maana anaongea vitu anavyoongea nini ni upuzi, ni nonsense. Yaani mimi nilikuwa nadhania mtu ukiwa na mwili mkubwa basi hata akili kwamba zitakuwa hivyo kwa upeo huo, lakini nimekuja kugundua ni anafanya vitu ambavyo sivyo kabisa. Ya, mimi nimchukulia mshikaji hivyo, lakini leo hii yani simuelewi kwa kweli. Yeah.
Ina maana kweli hilo tukio umelifanya wewe?
Yeah, ndio mimi nimempiga. Ndio, nimempiga, nimemng'ata kwa sababu ya pumba, yani anakuwa na pointless muda wote. Yeah.
Na kweli Full Tank jinsi inatakiwa umzoee sana, kwa sababu ni mtu ambaye ni kama utani sana, mpitilize.
Yeah, sasa utani asiyapeleke hadi kwenye maisha ya watu, unafahamu? Haya ni maisha yangu. Ukiangalia vitu alivyokuwa anaenda kuvizungumza kwenye interview, yani yani ameongea boko sana. Sana, yeah. Yeah, sielewi. Kwa hiyo mimi na yeye nahisi ni yani hivyo tu, ibakie tu kwa hivyo. Yeah.
Okay, Lola, sasa tunataka tufahamu pia. Kaongea vitu vingi sana na mmoja wapo amesema kwamba hata ikitokea labda amefariki Full Tank, watu wasitafute kwamba ni nani ambaye ni chanzo, basi chanzo kiwe ni Lola Mziwanda, na kama ni chanzo ni Lola Mziwanda, basi asikamatwe, wamwache huru tu, kwa sababu amejitakia mwenyewe Full Tank na amependa yeye iwe hivyo.
Da. Akifa basi yani tuseme itakuwa ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, au afe na magonjwa yake, labda ana ugonjwa wa moyo, pressure, vitu kama hivyo kulingana na mwili wake. Lakini mimi huyu niende nikamue, kwani kwanza namuua? Kwa nini yani nifikie hatua ya kumuua?
Ugomvi unaweza kutokea tu ghafla.
Basi hiyo itakuwa imepangwa, na akienda aende mahali pema peponi, maana sio siri amenichosha. Amenichosha, amenichosha kwa sababu anajitapa kwenye hakuna. Kama kumhudumia, akiniomba 200, 300 sijui ngapi, mimi natoa hata bila kuangalia kushoto kuna semaje wala kulia sijui kumetoa nini. Unafahamu? Lakini mwisho wa siku amekuja kugeuza nini vice versa. Yaani ameenda kufanya interview ya ajabu sana. Yeah. Kwa hiyo yani mimi kuhusiana na yeye kupigana, mimi nahisi tutapigana kila siku. Yeah. Tutapigana.
Unamaanisha kwamba Full Tank na wewe nani ambaye anamhudumia mwenzake?
Yaani hilo sio swali la kuuliza. Yaani ukiangalia tu katika uhalisia. Sawa. Labda mimi nisiseme sana, unajua nisiseme sana kaonekana ni aje ni aje ni vipi, lakini yani da. I'm like sio kwamba
Kwa sababu mwenzio amefunguka vitu vingi, anasema yeye ndo anakuhudumia, amenunua vitu vya gharama, alafu mwisho siku wanaume ndo wanajitokeza tokeza, anakuuliza kuhusiana na mambo ya kwenye message, mambo ya comment, lakini bado wewe unaonekana hauna majibu mazuri mpaka mnaamua kugombana. Na ananunua vitu vya gharama. Kwa mfano Irene anasema alinunua la milioni 5, laki 5, sijui kama alisema kitu kama hicho. Dola 200 kama 50 alisema.
da hivi kweli kwa uhalisia amenunulia kitu gani? Kwanza ameanza kuongea mimi naishi naye. Tangia lini mimi naishi kwake? Mimi hapa ndo kwangu, kila siku niko hapa. Mimi hizo kwamba naishi kwake. Yaani hata sielewi ni nini ambacho kiko kichwani kwake, kwa sababu mimi na wasiwasi kuna uwezekano hata hivi sisi tunaona ni vichekesho, lakini at the same time yale ndo maisha yake, kuna vitu kichwani tayari haviko sawa. Unafahamu? Sisi akiongea sisi tunacheka. Kwa sababu hivi vitu ambavyo amekuja kuvianzisha ni vitu ambavyo kwangu mimi havi make sense. Yeah.
Na muda gani labda kwenye mahusiano au kwenye urafiki?
Mimi na yeye urafiki yani ushikaji wetu tuseme una takriban kama miezi 8 hivi. Yeah.
Mbona amesema kama mwaka?
Yeah, so unajua miezi 8 na mwaka sio mbali, miezi miwili, sijui miwili mitatu. Yeah, labda ndo maana akasema hivyo, lakini ni miezi tu, bado hatujafikisha mwaka.
Haya bwana, sasa labda huenda labda kuna kitu ambacho kipo behind na hiki kitu, yani nyuma ya hiki kitu labda ambacho tunakiona sisi.
Labda vipigo tu, maana vipigo kwa staili hiyo anayoleta basi vipigo vitaendelea. Maana hivi kweli na ule mwili jamani, alafu unaenda kuongea vitu kama hivyo vya kipuzi, unategemea nini?
Na watu kwanza hapo wanajiuliza muonekano wako na muonekano wa Full Tank, yaani kama kuna vitu ambavyo ni tofauti, yani different.
Hiyo mi siwezi kujaji sana kwa sababu mi binafsi nikimpenda mtu nimempenda, sijali awe na mwili wa design gani, awe puto, awe mdogo, awe mwembamba, hiyo haijalishi. Lakini yani hiyo haipo. Yani kama angekuwa ameniambia tangia mwanzo at least hata ningekaa nikaifikiria. Mimi nimekuja kuletewa yani ile boom pa, nimekuta ndio hii hapo imekuja. Ya, analalamika amepigwa, amefanya nini tena na mke wake. Sasa hiyo ndoa sijui tulioana wapi yani.
Ilikuwa kwenye mazingira gani ile moment ambayo labda mkawa mnapigana, mnagombana, mnang'atana?
Tulikuwa tunaangalia TV, tulikuwa tunagombania remote. Yeah. Ndio maana nikakasirika.
Yaani ugomvi ni kugombania remote.
Yeah, remote ya TV ndio imezua ugomvi kati yetu. Yeah. Ndio.
Haya bwana, lakini yeye alichokidai ni kwamba ni kuhusiana kujibu comment za mitandaoni ambazo wewe ukiposti picha zako huko, Lola Mziwanda ameposti Instagram, basi kuna baadhi ya wanaume wanaingia mule wanajibu vyovyote vile, wanakuita wewe mke wangu, si wife, basi yeye ikawa inamuuma. Basi ugomvi ndio ulikuwa umeanzia huko.
Kwanza hata yani hiyo tabia yake kwanza akome, kusema ukweli. Kwa sababu mimi mwenyewe sina hata tabia ya kujibu comment za kwangu mwenyewe, natumiwa sijibu. Yeye ameingia anaenda kujibu. Umeona hata kitu alichokiandika kwenye hiyo comment, like uhalisia ameandika kitu gani, ameenda kumjibu mkaka watu. Ya najua hata aliyeandika naye alikuwa hatakiwi kuandika vile, ndio. Hawezi kwenda anaanza kuandika mimi mke wake huyo nanili ntoshi huyo. Nafahamu yeye amefika bla bla bla, sijui mimi na yeye tumefunga naye ndoa wapi. Unajua sasa hata kama huyo Full Tank hawezi kufika na yeye akanania akafakamia akaanza kuandika na yeye sijui stupid, sijui fuck you, sijui nini, yani vitu vya ajabu ambavyo anamcheka mwenzake Kiingereza wakati yeye mwenyewe yeah, lakini Yani akome tu hiyo tabia kwamba kuingia kwenye Instagram yangu anajibu comment za watu kwa kuwatukana, mimi sijapenda. Yeye ni mshikaji wangu, abakie tu hivyo hivyo ushikaji. Kama umeshindikana basi tutakaa kwa distance, tunaonana kwa pembeni hivyo. Yeah.
Karibu kavile mpaka mnaangalia TV pamoja.
Kama akiendelea hivi, kwa sababu mimi ni mchukulia, unajua ile maana na umarekani mwingi nilikuwa naongea naye, yani yeye ndo yeye, yani hadi nikamkubali mwana, ila ili la sasa hivi ndo linanifanya mimi namshusha viwango, kusema ukweli. Yeah. Namshusha viwango na uzuri nimegundua hana nguvu, kwa hiyo yani akija kwa shari mimi sijali, hata sihitaji jeshi la watu wengi, mimi peke yangu namaliza. Yeah.
Lola Mziwanda ni mwanamke wa aina gani? Kwa sababu tunafahamu Full Tank kaongea vitu vingi sana, na mojawapo kwamba wewe ni Mmasai na tabia zako za Kimasai, unapenda kula nyama, basi ndio maana ukamng'ata. Watu wakacheka sana, Full Tank kwa nini mwili wote unang'atwa? Sasa Lola ni mwanamke wa aina gani na kweli ni Mmasai?
Da, Lola ni mwanamke wa aina gani? Labda ni vampire. Kwa sababu hiyo hali ya kuanza kunywa damu za watu ndo naisikia hapa, lakini mi sio Masai kusema kweli. Yeah. Mi sio Masai, hiyo amenani yeye, lakini sio mbaya kwa sababu Wamasai nawapenda, nitaishi nayo. Yeah.
Haya, sasa Lola, Full Tank anaonekana basi anakupenda sana mpaka ameamua kuongea vile na kufunguka vile, na anakuambia yupo lazi hata kama kikitokea kitu chochote usifungwe kwa sababu yako. Kwa sababu yake, yani tu ukimfanya kitu anaonekana anakupenda sana, ila wewe ndo kidogo hujaamua kutua pale moja kwa moja.
Sasa angeniambia sio anaenda kuongea hiyo, mimi nitaaminije? Hizo ni mambo za kwenye social media, unafahamu. Yaani alikuwa anatakiwa nichane mimi kama mshikaji wake direct, lakini sio kwenda kuongea hivyo. Kwa mimi sielewi, sina clue na hicho kitu, siwezi kuzungumza chochote kuhusiana na huo upendo wake. Yeah.
Tumefichwa vitu vingi sana hapa, hebu tuendelee kufahamu mengi zaidi. Sasa tunataka tufahamu nje labda ya kitu ambacho amekiongea Full Tank, nadhani umekiona na umesikia na hukutaka labda kukiongelea hiki kitu, ila sisi tumekuforce na kumlazimisha hii wiki yote mpaka tunakuforce na kuforce na kuforce. Sasa tunataka tufahamu nje ya vitu ambavyo ameongea Full Tank, ni Full Tank ni mwanaume wa aina gani labda?
Nikisema kuachana na ugomvi na nini, kwa jinsi nilivyokuwa namchukulia mwanzo tulivyokuwa tunaishi, ni mcheshi. Da, sema hizo mambo zake zimenikata hata nashindwa kumsema. Mtu fulani mkubwa, mtu mkuu, mtu bigi. Yeah.
Watu wanamuona ana pesa sana. Ni kweli?
Inaelekea hata mimi mwenyewe nasikia sikia kwamba anazo, lakini ameziweka Ulaya, ndio maana kila siku anasema, alikuwa ananiambia, alikuwa ananipanga sana masuala ya kwenda Marekani. Kwa hiyo nasikia kwamba ana pesa zake, kusema jinsi ninavyosikia, ila mimi siwezi kunani ukweli kwamba ana pesa zake nje ya nchi nyingi, kwamba ni kati ya wale watu ambao zamani walikuwa wanatoroshaga pesa nchini wanaenda kuweka kwenye mabenki ya nje. Yeah, ndio hicho mimi ninachojua. Ila sasa hivi, kwa sasa hivi yani sielewi. Sielewi gani hiyo benki ya huko nje, sielewi yani, ila mimi ndio ninachojua kwamba ana pesa nyingi ila nje ya nchi, sio hapa. Yeah.
Bwana unaamua kumkataa hivyo mwanaume mwenye pesa.
Mimi siangalii pesa bro. Mimi ninachoangalia ni mapenzi ya kweli na chemistry yangu ikiendana na mtu. Ya, watu wananichukulia tofauti sana. Watu wanadhania mimi mtu wa pesa pesa sana. Mimi mwenyewe nazitafuta. Nazitafuta kwa udi na uvumba, kwa hiyo sina haja ya kuwa na mtu kwa ajili ya pesa zake. Yeah.
Kutokana na muonekano wako labda unavyojiweka, mwanamke ambaye ni wa tofauti, labda ikitokea mtu hapa aka comment vibaya akakutokana na muonekano wako, unamwambiaje sasa?
Asante sana kwa sababu nishazoea. Endelea kucomment vibaya, nitukane unavyoweza. Huyu ndo Lola Mziwanda, ashaamua kuwa hivi. Kwa hiyo Comment mbaya chafu nishazipata sana, nishatukana. Kwa hiyo siogopi kutukana, kuishi maisha yangu. Kwa hiyo mimi nitaendelea tu kuwa real kwa sababu ndivyo hivyo ni, yani ndivyo hivyo nilivyoumbwa na ndo maisha niliyoyachagua. Yeah, atakayetukana endelee kutukana, ila Lola Mziwanda badiliki, ndo yule yule. Yeah.
Katika comment mbaya ambazo labda huwa unaambiwa labda na zinakuumiza au huwa zinakufurahisha tu, unaamua tu kucheka, unaangalia, unamsikitikia, ni moja gani ya comment?
Comment zipo na zipo nyingi kusema kweli, lakini huwa zinanijenga. Yani zinanipa nguvu zaidi ya kuendelea kupambana. Nimefanya vitu vingi mpaka sasa hivi, ingawa ya sio hivyo, labda watu hawavifahamu vingi, lakini kwenye kila kitu napata sana judgment. Watu wanajaji sana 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 sana. Kila kitu unachokifanya unakuta unajajiwa. Kila kitu ukifanya, yani ya, kwa hiyo yoyote ambaye anaamua kucomment kwenye vitu ambavyo unavifanya ajue tu kwamba nampenda, naendelee kuwa pale, ya ni support yake, andike vibaya, andike vizuri, ya iwepo pale. Kwa hiyo zile comment siwezi kuziongelea zote, ingawa ziko nyingi, siwezi kuzisema zote, ila hizo comment endeleeni kucomment.
Haya, Lola Mziwanda, tunaona tattoo nyingi sana kwenye mwili wako. Kweli hakuna tattoo hapo ya full tank mwili jumla?
Ui. Da, sina tattoo yake bana. Na tattoo nyingi, lakini ya kwake imekosa kwa kweli.
Una tattoo ngapi jumla kwenye mwili wako?
Ila nitamchora.
Utamchora.
10 na 10 na. Yeah.
Hebu tuambie kwanza, maana hilo tuambie kwanza, huenda labda hilo neno hawajalisikia hapa kutokana na mic nilihamisha. Umesema unaweza ukamchora.
Yeah, inawezekana, kwa nini nishindwe kumchora? Yeah, akifanya, yaani kuna vitu unajua hadi kumchora mtu, uhitaji kumchora mtu tu kwa sababu ni mpenzi wako au nini. Kuna hata watu ambao wana labda wanakuinspire kwenye maisha yako. Yaani ni wewe mwenyewe unaamua ni nini, mwili ni wa kwako, uweke nini. Unaweza kumweka hata mtu unayemchukia kuliko wote duniani. Ya kuhusiana na kuchora, mwili ni wa kwako, unafahamu, wewe ndio mwenye maamuzi. Kwa hiyo inawezekana ukaamua kumchora hata mtu unayemchukia kuliko wote duniani kwa ukumbusho wako. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba nitamchora nani, sitamchora nani. Hayo maamuzi ni ya kwangu. Kwa hiyo inawezekana kabisa kwa asilimia nyingi tu nikamchora. Yeah. Yeah, ndio.
Haya, full tank iko kokote huko ulipo na ukitusikia ni kwamba Lola Mziwanda wako huyu yupo tayari kukuchora tattoo. Atakuchora, sijui atakuchora sehemu gani. Na umesema jumla zipo ngapi?
10 na. Yeah.
Zote ni kutokana na maisha au kutokana na vitu ambavyo unavifanya, kutokana na labda momenti gani?
Ni maisha yangu ambayo napitia, ya ndo yanafanya mimi nimekuwa hivi nilivyo na siyajutii. Yeah. Kote nilikopita ndo kumenifanya mimi nikaja kusimama mpaka hapa nilipo. Yeah. Kwa hiyo kila tattoo unayoiona kwenye mwili wangu ina maana yake. Yeah.
Unaona pini sehemu nyingi tu, na umejitoboa mara ngapi na sehemu ngapi? Umeweka pini sehemu
Na zenyewe nazo ziko 10 na.
10 na tobo za vipini.
Ndio.
Haya jamani, huyo ndo Lola Mziwanda, na hayo vitu ndo vitu ambavyo vilifunguka kutokana na moment ambayo ilitokea kati ya yeye na Full Tank, na tuliona Full Tank kaongea vitu vingi sana, na nimemuuliza vitu vingi hapa na majibu ya Lola Mziwanda ndo hayo. Au upo kwenye mahusiano mengine labda sasa hivi tayari mahusiano mengine?
Da, nipo kama sipo. Yeah, nipo kama sipo hivyo tu.
Wanawake wengi sana warembo ambao wanajiamini kwamba wao ni wazuri na wanaweza kaishi maisha yoyote yale, huwa wanasemaga mwana, mimi mali yangu ni milioni ngapi bwana, mimi kwa siku natumia labda 300,000 kwenye mambo ya mizunguko yangu tu ya maisha kila siku. Kwako wewe ipo vipi?
Yaani mali yangu mimi kusema kweli haihesabiki, haipimwi kwa pesa. Ndio maana nishawaambia mi alishawahi kuja mtu wa milioni 100 nikamkataa na milioni 100 yake. Kwa hiyo mimi inawezekana nikaja nikaolewa hata bure kabisa bila senti. Kwa hiyo hayo ni maamuzi yangu kuhusiana na masuala ya mahali kuja kuolewa ni mimi mwenyewe. Kwa hiyo kama chemistry yangu na huyo mtu itakuwa imepanda, kwa hiyo chochote na maamuzi ni ya kwangu. Kwa hiyo haijalishi, hauwezi kuhesabu. Yaani siwezi hata nikakwambia ni idadi ni shilingi ngapi, ni nini. Hata unaweza kuja na milioni 500 vile vile nikakukataa, milioni 1000 na kukataa. Yeah.
Haya basi, nadhani tumepata majibu yote kidogo kwa kumfahamu Lola Mziwanda ni mtu aina gani na ni mtu wa tabia gani, kutokana na kitu kile kitu ambacho kimetokea kwa ndugu yetu Full Tank. Sasa tunataka tuwe pamoja, yani tuwalete pamoja, tufahamu kinachoendelea au tuwapatanishe, huo ugomvi upotee kabisa kati ya wewe na Full Tank. Muendelee na urafiki ule ambao unausemea wewe.
Na mimi sina shida naye, ila tu aache kuongea boko. Kwa hiyo tunaweza tena itakuwa vizuri kabisa ili kusudi ukweli ufahamike, watu wajue ukweli. Maana nahisi nikiwa naye ana kwa anaweza kaongea pumba kama alizoongea. Yeah.
Mkiwa pamoja huenda akajirekebisha akaongea vitu vya pointi.
Yeah, inawezekana au ndo kipigo kikaendelea. Yeah.
Jamani.
Lazima nijiamini, nitaachaje kujiamini? Nishaamua kuwa mimi. Yeah.
Mara mwisho kumjulia hali baada ya kuumwa vile Full Tank ni lini?
Da. Sija hata gusa simu yangu kwenda kumpigia, maana nimeona ni upuzi tu. Yeah.
Na yeye kukupigia? Maana anasema amekupeleka kwa shangazi yake, wewe unakaa kwa shangazi yake.
Hivi kweli hapo umefika hapa ni kwa shangazi yake Full Tank. Shangazi yuko wapi? Maana mimi shangazi hata simuoni, sijai kumuona hata kwa shangazi. Na hata sijai kuishi naye, mimi naishi kwangu bana. Ila ni mambo mengine yananifanya tu nicheke. Ulikuwa umeniuliza nini?
Yeye kakujulia hali au kukupigia kutokana na ile moment ambayo imetokea, kwa sababu yeye anasema baada ya ugomvi kutokea alikupeleka kwa shangazi, yaani nyumbani pale utoke.
Kapiga sana, napiga lakini mimi sipokei, sina mpango nazo hizo simu. Ila labda kuanzia leo nitapokea, maana tayari nishasahau hayo. Yeah.
Ndio maana sisi tumekupata. Tumeamua kuyasahau na kuyaongea yote. Haya, tumesikia vitu vingi sana kutoka kwa Lola Mziwanda. Sasa kitu ambacho tutakifanya sisi waga tuishie hapa tu. Tunachotaka ni kwamba tufanye suluhisho. Hatuwezekani tukawa tunamfuata mtu mmoja mmoja kwamba huyu leo, huyu kesho, huyu anajibu hiki, huyu anajibu hiki. Lakini kinachotakiwa basi tupate majibu kamili. Na Lola hapa yupo sawa kabisa kukutana na Full Tank, na tutachokifanya Full Tank tu, hata kama anaendelea vizuri au bado aendelee vizuri, basi tutachokifanya wakutane tu katika hali yoyote na waongee, yaishe, yawe sawa kabisa, kwa sababu Full Tank mwenyewe anakuambia amemisi kupikiwa, amemisi kupetiwa na Lola Mziwanda, amemisi vitu vingi sana kwa rafiki yake au kipenzi chake bwana. Ndio hivyo bwana, kamsaidie mwenzako anajisikia vibaya.
Ngoja tuonane kama akiamua kama amebadilika, mimi sina baya. Yeah. Taonana naye. Na kama anahitaji huduma ya kupikiwa nitampikia. Sina shida, sina baya mimi na yeye. Labda yeye mwenyewe tu yani aendeleze hayo ambayo haeleweki.
Haya, asante sana kwa kuwa mwanzo mpaka mwisho mpaka sasa hivi, lakini bado tunaendelea na kile kitu ambacho tunataka tuwapatanishe kati ya Lola Mziwanda na Full Tank.